Watu wametuzidi maarifa. Kuna watu wana sheria, wanajua. Kama ningekuwa na mwanasheria kipindi kile, nadhani labda nisingeweza kuingia katika lile pori, lakini kwa sababu kila kitu nilikuwa nafanya mwenyewe.
Kwa mtu asilijua, mtu ambaye ni pori gani hilo? Kwa mtu asilijua lile pori, sababu mimi nalifahamu.
Nilo pori la lawama kwamba mimi nilipata simu kutoka Kenya ya kwamba Mpoto, tume Google, tumefanya utafiti wetu, tumegundua kwamba wewe ndio mwakilishi mzuri wa lugha ya Kiswahili katika nchi ya Tanzania. Na sisi tumepata bahati ya kushiriki kwenye Olympic kule Uingereza, tumealikwa na Shakespeare ambayo ya ile Shakespeare ambayo ni Global to Global kule London, ambayo inatuambia kwamba kitabu cha Shakespeare cha Merry Wife of Windsor, wanawake wa heri wa Windsor, kinatafsiriwa katika lugha ya Kiswahili na Zilikuwa lugha 45.
Wa Windsor, Zilikuwa lugha nyingi pale. Kiswahili kikachaguliwa. Naam.
Katika lugha 45 Kiswahili kikiwemo. Na kwa sababu ya sayansi na teknolojia inaonyesha kwamba Kiswahili kinazaliwa Kenya.
Kenya.
Ya, kwa sababu hata ukiangalia kompyuta za Dell ukiandika Kiswahili kinatokea Kenya.
Kenya, ni
Kwa hiyo Waingereza wakajua Kiswahili kinatoka Kenya, wakapenda hiyo lugha na walipenda kwa sababu ya tone ya Kiswahili. Walipenda jinsi wanatamka kama watu tunaimba, wenyewe wanasema kama mnaimba kina matamshi, ina ladha.
Tamu.
Kiswahili kina ladha. Kwa hiyo tuambia tunachoomba sisi ni kwamba tutengeneze kitu kinaitwa kama East Africa Team ambao Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda. Na ukiangalia katika ile timu unaona kabisa kama kuna Waburundi, kama kuna Waganda. Nikasema hii ni timu ya pamoja ya East Africa kwa sababu tunakwenda kuungana kama unavyoona katika jumuiya, tunaambia jumuiya ya mtangamano wa Afrika Mashariki. Tukasema sisi ni wamoja, familia moja. Hakuna tatizo kwenda kuuza Kiswahili. Lakini mimi kichwani kwangu nilikuwa najua kabisa nataka nikawaambie watu kwamba Kiswahili kinatoka Tanzania.
Kinatoka Tanzania.
Hilo ndo liloniponza. Na goli nilivyofungwa mimi ni dogo sana, mpira ambao umeshakufa kabisa ule. Watu wakapiga kati wakafunga.
Ya kisigino.
Yaani goli, mpira ambao ulikuwa ushaisha ule. Kwa hiyo wakati tuko backstage, unajua kuna sheria za backstage. Kule nyuma ya stage kuna sheria. Kuna manager, kuna stage manager, kuna nani, kuna nani, kuna nani, kuna chumba cha wasanii kupumzika, kuna screen kama hivi unakaa kule, show inaendelea kule mbele. Tulipoambiwa sasa tunaletea Merry Wife of Windsor kutoka Afrika, na wenzetu walikuwa wameshajipanga, nikaona wametoka mbele wakapiga wimbo wa taifa.
Wakapiga wimbo wa taifa.
Wimbo wa taifa ndio umeniumiza mimi, sio kitu kingine chochote.
Yeah. Na wengi ndio uliowaumiza ule.
Kwa hiyo baada ya kuimba wimbo ule inabidi mchezo uanze, na mimi nisha sign contract kama main character, kama full staff ambaye ni main character wa ule ile play ya 3 hours, siwezi kuambia singi. Kwa hiyo baada ya ile play Watanzania wanaoishi Uingereza wakanifuata kule nyuma na kuanza kunitukana na kuanza kunilaumu kule changing room, kwa sababu kuna ile kwenda kushikana mikono, kupiga picha. Watanzania wote wakaja kunilaumu mimi, umesaliti nchi, umefanyaje? Wakaandika email, wakafanyaje, wakaandika. Nikaja huku mpaka nikaitwa huku Serikalini.
Serikalini.
Nikajieleza, nikasema jamani, pale ningefanyaje? Pale ningefanyaje? Ningewaambia siingii kwenye stage. Baadaye nikaambiwa kama unadai, kama una madai yako, lipa deni kwanza, kwa sababu watu wamekusafirisha, wamekulipa, umekaa Kenya zaidi ya miezi 4 mazoezini. Umeona? Nikasema nitatafuta nafasi nijenge, lakini nilipokuwa nahojiwa na vyombo vya habari kama BBC na watu wengine, na leo na nimeshafanya interview zaidi ya mara, nawaambia mimi napenda Kiswahili, mimi napenda lugha, mimi napenda Tanzania, dunia inajua. Sasa cha ajabu, mimi nilihakikisha kuambia wale Waingereza Global to Global kwamba mkitaka kujua kwamba hii lugha inatoka Tanzania, naomba huu mchezo uleteni Tanzania. Niliuleta hapa. Nimefanya show mbili, hakuna watu waliokuja kuangalia. Tumefanya show zaidi ya 20, 50 pale na Kenya. Angalia maelfu na watu waseme, unasemaje kwamba Kiswahili hakitoki Kenya? Waingereza wameondoka, wamekuja kwenye hao ambao tunasema wenye lugha yao. Mimi nimefanya show mbili hapa. Lakini wamekuja watu hata 20 hawafiki. Lakini tumefanya show zaidi ya 20 pale Kenya. Lakini kila show iko booked na imejaa, na Waingereza wenyewe walikuwa wanaona. Wameondoka na picha gani?
Kwa hiyo tunachopata hapa ni kwamba penye miti hapana wajenzi, kwamba tunashindwa kusupport kile ambacho tunacho.
Kabisa. Na ni kwa sababu kafanya labda Mpoto, kafanya nini, sijui tatizo liko wapi.
Umefanya mashairi mengi sana na zilizuka pia rumors kwamba wakati unaenda Ikulu, First Lady alikuzingua kidogo. Ulikuja kukanusha kuhusiana na hilo. Lakini hebu tuambie mashairi yako mbali na hilo ambalo ulilofanya Uingereza, umesha clear hapa. Yamewahi kukupa matata na mtu yeyote kwamba bana wewe umetuchana kwenye wimbo fulani na vitu vingine kama hivyo?
Hapana.
Haijawahi kukupa shaka yoyote?
Kabisa.
Hebu niambie kuhusiana na hilo. Ni kitu gani wewe unadhani tunaweza tukafanya sisi kama nchi alafu Kiswahili kikaonekana kimetoka Tanzania?
Kwanza kupenda, nafikiri kwanza watu, lakini mimi mambo yanabadilika. Unaona tunahubiri uzalendo sasa hivi, tunahubiri upendo. Jana kwenye television fulani nilikuwa najaribu tunakumbushwa jinsi watu walivyokuwa wazalendo, watu walivyokuwa wanajitolea mahindi, wajitolea wanyama katika kuhakikisha wanamtoa nduli Idi Amin. Nilifurahi sana. Na inatakiwa ile spirit ya uzalendo na kusema kwamba sisi kama Watanzania mambo yetu tujadili ndani, ile spirit inabidi irudi. Alafu lazima tujue tunataka nini. Unajua kuna kitu kimoja, hii ni siri nataka nikupe. Kuna kosa taratibu, asisikie mtu yote.
Taratibu.
Kwamba tunapokwenda sisi kama unajua sasa hivi wanamuziki wa Tanzania tunakuwa. Kwa hiyo tunapokwenda nje ya Tanzania kuuza, tujiulize tunaenda kuuza nini? Unajua hili swali hatujajiuliza. Nafikiri siku nyingine waulize watu. Tunaenda kuuza majina yetu, tunaenda kutafuta hela na umaarufu, tunaenda kuuza nchi au tunaenda kuuza mziki wa Tanzania.
Kwa hiyo pia tunaweza tukaiuza nchi pia.
Kuuza nchi na maana katika kuitangaza, nazungumzia katika kutangaza.
Okay.
Tunakwenda kutangaza nchi yako ya Tanzania, unaenda kutafuta umaarufu na hela, au unaenda kutangaza mziki wa Tanzania. Hivi vitu watu tunashindwa kuvijua. Kwa hiyo tunapokwenda kule tunapuyanga, na tusipojiuliza hili swali itachukua muda sana.
Hiyo ni siri ambayo hakupaswa kusikia mtu yoyote. Mrisho Mpoto, hebu tuambie, kuna mambo mengi sana wengi tunamjua mjomba, na hebu tuambie kitu ambacho hatukijui. Unadhani kwamba hiki kitu watu hawakijui kuhusiana na Mrisho Mpoto?
Mimi mara nyingi sana vitu vyangu vingi sana na nani naviweka wazi. Naviweka karibu vitu vyote naviweka wazi. Mimi nakumbuka kitu ambacho hawakijui ni ndoto ya mimi kutaka mama yangu mzazi kuona mafanikio yangu. Unajua sisi tumelelewa katika, unajua historia yangu. Kwa hiyo kwa jinsi ulivyonichimba utakuwa unajua sana historia yangu. Ndoto ambayo kwa sababu tumekuwa kwa shida sana. Sisi tulikuwa tunaokota kuni, vifuu, tunafanyaje, tunauza mikaa, tunaenda kwa nyumba za Waarabu Arabu. Unajua mimi nimekulia pale Basata pale. Nimelelewa na Basata mimi, Baraza la Sanaa la Taifa. Tunaokota, tunafanyaje? Sasa napokuwa kuja kupata jina, napoanza kupata mafanikio, wazazi wangu wakaondoka. Kitu ambacho nyinyi hamkijui ni kwamba nime give up. Yaani sasa hivi hata ukiniambia acha unachokifanya, acha sanaa, naweza nikaacha nikafanya biashara au nikafanya shughuli nyingine, kwa sababu nilikuwa nataka kumuonyesha mama yangu kwamba umenilea, nimefika hapa, nataka nirudishe. Kumbe huwezi kureturn, kumbe huwezi kurudisha fadhila kwa mzazi wako. Kwa hiyo wakati najipanga sasa, wazazi wangu wakaondoka. Kwa hiyo sasa hivi mimi niko na familia yangu, lakini ndoto zangu kubwa mama yangu afurahie maisha haya. Leo akae naye kwenye TV aseme yule pale mwanangu. Yaani sasa hivi kama angekuwa ananiona hapa Mlimani TV, mimi nadhani hiyo ndio starehe kubwa kuliko starehe zote anazotaka sasa hivi.
Ni kweli, nikupe pole lakini pia nikupe hongera kwa kufikia mafanikio yako ambayo ulikuwa unayatafuta. Hebu tuambie muziki ambao umeufanya, umekupa kitu gani ambacho unadhani kama sio muziki huu unaufanya nisingekuwa nacho?
Kwanza kujitambua. Nafikiri mimi nazungumza kama katika utajiri mkubwa ambao nauzungumzia ni utajiri wa kujitambua fikra. Mimi najijua. Mimi najua Mrisho Mpoto, najua zuri, najua baya, najua maadili. Haya mafanikio mengine naweza ningeweza kuyapata, siwezi kusema sana, ningeweza kuyapata kama ningefanya vitu vingine. Lakini Mrisho mimi naweza nikasema kwenye maisha ya kibinadamu ana kila kitu. Mimi nina kila kitu. Siwezi kuzungumzia kwa sababu kuna watu saizi hawajala. Kuna watu saizi wanahangaika wajue hata asubuhi yao itakuwaje. Siwezi kuzungumzia hivyo nikajiproud leo mbele za watu Mpoto ana hiki na hiki na hiki, wakati kuna mwingine hata hicho kidogo ana. Lakini hii nimeongea kwa lugha ya picha. Lakini kama ingekuwa naruhusiwa kufanya kama wanavyofanya wale wengine, unajinadi mbele za watu, labda ningejinadi leo mngeona mafanikio yangu, lakini ambayo sikuwa nayo. Lakini kikubwa ambacho naweza kuzungumza katika lugha ya picha ni kwamba najitambua.
Unajitambua. Mrisho Mpoto, tunajua nyimbo zako nyingi sana na mashairi, umekuwa ni mtu ambaye ni rahisi sana kughani. Hebu tuambie, hebu naomba utupe ladha ya sehemu ambayo ya mistari ambayo hatujawahi kuisikia popote. Leo ndo tunaisikia hapa kwa Mrisho Mpoto. Haujawahi kuimba popote.
Popote. Sasa hii itakuwa nimenyofoa hii. Hii ndio ngoma yangu mpya inakuja kuja hii hapa.
Kidogo tu mjomba.
Ngoja ngoja ngoja, ndio napitia library hapa, ndio naangalia pale ile hapana.
Kidogo tu.
Hii. Bwana, hii rafiki yangu, ili swali tuliruke bwana, kwa sababu hizi naziangalia zote hizi ni mpya hizi, na sasa hizi ndio silaha hizi kaka, nikija kuzigusa gusa sasa hizi hapa itakuwa shida.
Hakuna mwenye uwezo wa kugani na wewe, akushindana na wewe. Kwa hiyo unaweza ukatoa yoyote.
Hapana, hapana, hapana. Hamna.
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 Nitakuja kuuliza hili swali baadaye. Hebu tuingie kwenye ukurasa wetu wa Facebook tuangalie mmesemaje kuhusiana na Mrisho Mpoto. Huyu hapa anaitwa MC Shebizo, anasema amerudi tena, anasema mjomba, umependeza sana, tupo pamoja Mlimani TV. Lakini mjomba kavaa Kiafrika.
Lakini huyu mwingine anasema naomba nimuulize mjomba, ameoa na ana watoto wangapi mpaka sasa?
Mimi nimeoa na watoto wawili.
Tumaini Chimwele anasema uko juu brother. Ni baadhi ya maoni ambayo yapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Lakini tuendelee na mjomba, tuzungumzie muziki wako ambao unaofanya sasa hivi mjomba.
Asante sana jamani.
Leo ukasema kwamba sitaki kufanya muziki kabisa, nimeacha. Tangu umeanza tumekusikia nikipata nauli, ni kitu gani unadhani kwamba nitakuwa nimekiacha kwenye muziki wa Tanzania?
Hebu rudia tena swali.
Leo ukisema kwamba sitaki tena kufanya muziki wa Tanzania, nimeacha mpaka hapa, yani tunavyozungumza leo, ukatoka hapa kwenye interview ya Mlimani TV ukasema sitaki tena kufanya muziki, sitaki tena, naingia kwenye mambo yangu mengine biashara. Ni kitu gani utakuwa unadhani umekiacha mpaka sasa hivi?
Kwanza mimi nitakuwa nimeacha ujasiri wa watu kuhoji. Kama nakumbuka kipindi nakipata nauli, salamu zangu zinatoka, watu walikuwa wanasema Mpoto kakamatwa, Mpoto atakamatwa, anaongea maneno. Watu walikuwa wana ujasiri wa kuongea, wana ujasiri wa kuuliza, lakini hawakujua kama haki ina tabia ya kushinda na yale yote ni majibu wao. Kwa hiyo mimi kwa kujiamini, najua watu wengi wame influence watu wengine, lakini mimi naamini muziki wangu umejenga, umechochea fikra za watu kupenda kuhoji. Leo hii watu wanahoji kutokana na matokeo ya nilichokifanya.
Okay, hicho ndio kitu ambacho utakuwa umekiacha.
Yeah.
Tutegemee nini siku za usoni kwa Mrisho Mpoto?
Kutegemea mabadiliko makubwa na kufikia maendeleo kama
Kimuziki zaidi, tutegemee wimbo mpya, tutegemee album, tutegemee kimya?
unajua mimi nabadilika badilika, naweza nikaamua kuachana na mambo hayo, lakini nafikiria kuja kuanzisha katika gallery katika kampuni yangu. Nafikiria kuja kuanzisha hiyo gallery ambayo itakuwa inashughulikia tu kazi za fasihi. Hiyo ndio kitu ambacho nafikiria. Nafikiria kutokuja ku perform sana huko mbele na kuanza kujenga wengine. Unajua unashindwa kujenga wengine kwa sababu mwenyewe pia uko ndani, unaanza kufikiria promotions, unaanza kufikiria interviews, unaanza kufikiria nini. Lakini nataka nikikaa hapa leo niojiwe kwamba Mpoto huyu mtu amefikia katika level yako. Kwa nini uliamua? Nataka niojiwe kwamba kuna watu watatu, wanne, watano wanafanya vizuri katika industry leo, lakini mimi ndio chimbuko la kile. Ndio, yani nafikiria, nawaza vitu kama hivyo sasa hivi. Na ndio maana na studio na kila kitu na production house na ofisi na nini, lakini ndio maana ukuta nishawahi kuzungumza kwamba natafuta wasanii, nataka kuanza kumanage wasanii na mimi nianze kutengenezea, nianze kuwapa maadili, kuwafunda na nini na nini, lakini wasanii wa bongo viburi. Yani viburi wale watoto, haki ya Mungu. Yani hawasikii. Unaambia tulia, hawatulii, kutwa wanazurura zurura hata waeleweke.
Ukipata nafasi sasa hivi ya kuongea na kijana Mtanzania, Mrisho Mpoto ni mtu ambaye ametoka mbali sana. Yaani tunasema from zero to hero kwa Kiingereza, nimechanganya.
Yeah.
Lakini hebu tuambie, ukipata nafasi ukakaa, vijana wa Tanzania wamekaa sehemu, unataka Mrisho Mpoto azungumze nao kwa sababu wasanii wana viburi, utaongea nao nini?
Sasa hapa ni vijana au wasanii?
Vijana, sababu wasanii umesema wasikia, vijana kiujumla utaongea nao?
Sikia hao ni viburi kabisa, weka pembeni. Mimi kijana nachotaka kumwambia kwamba hakuna mafanikio.
Ndio unaongea nao vijana pale, unaona makamerameni wetu, unataka kuongea na vijana, tuambie neno ambalo litatusaidia mjomba.
Ndio naongea nao. Sawa sawa. Kijana, mimi nachotaka kukuambia kwamba
Ukiweza una gani kabisa ukiwezekana.
ngoja, nitaingia katikati, unajua nitokana na mzuka ile. Kitu ambacho ningemwambia kijana leo hii ni kwamba wewe ni mshindi. Hilo swala, kitu cha kwanza ningemwambia kwamba wewe ni mshindi, unaweza, usikate tamaa, usirudi nyuma, mambo yanawezekana. Hakuna hata mtu mmoja aliyezaliwa kuwa tajiri, na hakuna mahusiano kati ya kurithi na mafanikio. Hayapo wala hayajakaa yatokee. Ukiamua leo ukasikiliza sauti yako ukasema naweza, na ukaingia ukafanya, inawezekana. Cha msingi ni kujiuliza maswali machache. Wewe ni nani? Na nani sio wewe? Nani unamwamini na nani haumwamini? Unataka kusema nini ili itokee nini? Na mtu pekee ambaye unatakiwa kumwamini kokote duniani ni wewe mwenyewe. Siku ambayo utajiamini wewe mwenyewe, siku ambayo utafanya maamuzi, utafikiria na ukafanya maamuzi siku hiyo hiyo na ukayafanya maamuzi ukatekeleza, ujue ndio siku yako ya kufanikiwa. Kuna watu hamjapata bahati ya kutokwenda shule kama mimi, mnajisikia aibu, wakati mwingine mnajuta, mnasema Mungu wangu, Mpoto anatutia aibu, Mpoto tunamheshimu, Mpoto ana mali, Mpoto ana nini, lakini anawaambia mbele ya umma kwamba hajasoma na anajisikia aibu. Unatamani hii sentence. Mimi mpaka wafanyakazi wangu wakati mwingine wanasema Mpoto, hiyo sentence ya kwamba hujasoma usiizungumzie.
Kitendo cha kuona aibu kueleza ukweli wako, basi itakuwa ndio anguko lako linapokuwa ndani ya maisha yako. Kwa hiyo mimi nachosema vijana, yanawezekana. Acha kusikiliza siasa. Achana na mambo ya siasa. Siasa ibakie kuwa siasa na maisha yako yabakie kuwa maisha yako. Na kitu ambacho nataka niwaambie kwamba wanasiasa huwa wanajipanga. Kabla ya kuja kwako wanakuwa wamejipanga. Wanasema tutakwenda kufanya 1, 2, 3. Wanakwenda kuangalia udhaifu wako. Wanaenda kuangalia wewe unataka nini, una shida gani, wapi watakushika. Kwa hiyo ile kona ambayo wanakushika wewe ndio unasema hawa ndio miungu, hawa ndio wakombozi. Hakuna mkombozi wa maisha yako, ni wewe mwenyewe kutokukaa kijiweni, kuamua kufanya kazi kwa bidii. Kama hakuna kazi, kufikiria, kuwaza na kuangalia nafasi iliyopo na kufanya maamuzi ya nafsi yako. Unafanikiwa leo. Maamuzi yakifanyika leo, ukasikiliza sauti yako leo, ukafanya maamuzi leo, unafanikiwa leo leo.
Haya, hilo ni darasa kwa ambalo amelitoa mjomba kwa vijana. Wewe kijana wa Kitanzania, bila shaka umeweza kujua kitu gani ambacho mjomba anakizungumzia. Mjomba, umekuwa unaimba sana siasa tu, yani sio siasa, unaimba maisha ya kila siku, lakini unawagusa sana wanasiasa. Hebu niambie, una mpango wa kuingia kwenye siasa siku za karibuni? Na kama huna mpango huo, kuna umbali gani kutoka hapa ulipo Mrisho Mpoto mpaka kwenye siasa?
Kwanza hakuna mahusiano yoyote kati ya Mpoto na siasa. Hiyo hamna.
Kuna umbali gani kutoka hapa mpaka kuja kwa mwanasiasa? Upendi kabisa.
Labda karne, labda karne 40, labda nikifa nikizaliwa upya sehemu nyingine.
Mjomba, angalia maneno yako yasikuhukumu. Tutakuja kukuonyesha hiki siku unapiga kampeni, tunakuja tunakiweka hiki hapa.
Mjomba, hapana, hapana, hapana. Siasa siwezi kufanya.
Okay, hebu tuzungumzie, tumeona umefanya wimbo na Banana Zorro, ule wa Nikipata Nauli, lakini pia ukaja kufanya wimbo na Maunda Zorro wa Samani Wanangu. Uhusiano wako na familia ya Mzee Zahir ukoje?
Nafikiri ni family friend, watu ambao napenda toni zao, napenda sauti zao, napenda, imetokea tu tunafanya, lakini nafanya na watu wengine. Ndio maana nimeweza kufanya na, kama unavyosema, Ismail, nimeweza kufanya na Mrueli, nimeweza kufanya na nani, na Felkano katika wimbo mpya wa Waite. Nimefanya na watu, nimefanya na dada moja inaitwa Shu, lakini nakuja kufanya sasa hivi na TID Top Winda, tutakuja kufanya, nafanya na watu wengi, lakini ile imetokea kwa sababu tuna kitu kinaitwa Bampo. Bampo maana yake ni banana mpoto. Tumetengeneza combination inaitwa Bampo, ambayo tunasema banana na mpoto wana kitu ambacho wanafanya pamoja. Tuna share sehemu katika kampuni fulani ambayo tunaita Bampo. Ndio maana kuta matangazo mengi niko na banana au banana na suggest fanya na mtu fulani na mtu fulani, vitu kama hivyo, lakini si kwamba kuna kingine chochote na nini, kwa sababu tu ya family friend.
Okay, wanasema kwamba ukishindwa kujiandaa unajiandaa ukishindwa kujiandaa unajiandaa kushindwa. Muziki wa Tanzania tumekuwa tunaona ni muziki ambao wengi wanasema ni wa publish, kwamba tumeutoa leo kesho, lakini leo naweza nikasikiliza Nikipata Nauli na nikausikiliza kwa muda mrefu. Ni wapi ambapo tunajiandaa kushindwa?
Tunajiandaa kushindwa kwa sababu hatuna muziki. Muziki wetu uko wapi? Upi?
Jambo jipya hilo kwamba hatuna muziki wetu.
Yeah. Uko wapi?
Huu muziki unaoufanya kwa sababu tumeona hata ni kitu ambacho wengi wamesema kwamba kinatunyima tuzo za kimataifa, kwamba tunafanya aina ya muziki fulani, ukimsikiliza msanii wa Tanzania ukamsikiliza na muziki wa Nigeria, mwanamuziki wa Nigeria tunafanana.
Yeah.
Muziki wa Tanzania ni upi mjomba?
Haupo.
Hatuna muziki.
Hatuna muziki.
Ni jamii aina gani ambayo haina muziki? Wewe ni mwanamuziki na umekaa chuo kikuu kwa muda mrefu. Ni kweli haupo?